Nani amenielewa? Mmenielewa watoto wangu? Niko makini, mwambie mwenzio mama yuko makini leo. Amestopisha na kila kitu. Kwa sababu tumechoka. Wewe unateseka hili, unateseka hili. Wewe unasema niko sawa, unasema alhamdulillah. Mungu kapanga, Mwenyezi Mungu kapanga. Vingine hajapanga, ni mapepo tu, ni majini tu. Si kama mnanielewa watoto wangu. Mpaka tumefika wakati tunaingiza hofu. Tunaogopana sisi kwa sisi. Rafiki yako amepita unaona ni mchawi. Amepita mamako aliyekuzaa unasema mchawi, kwa sababu jiamini kiroho. Mafundisho haya nawaombea wanangu, acha yawe msaada kwenye maisha yenu. Mtoto wa Mary uliyepo hapa hautalogwa. Mtoto wa Mary hapa hapa hautapigwa. Mtoto wa Mary hapa hapa lazima usonge mbele. Mtoto wa Mary unayesoma hapa lazima ufaulu. Watoto wako wafaulu, kila kitu kifaulu, biashara yako ifaulu. Na piga midareka yote aliyeshika biashara yako, aliyeshika kazi yako kwa jina la Yesu. Elisha kalala bwana. Kajamaa kile. Kaka kaka kaka. Kwa nini unamuita Anthony, Joseph? Hao watu, I'm telling you the truth. Hawa watu wanaoitwa kwa sasa na katika roho, hawakuwa wanaishi maisha ya kiroho. Siwafichi. Maria mwenyewe hata hajaisimama na kuhubiri. Hata kuhubiri hajaisimama. Maria wangu huyu wa jina aliyemzaa Yesu. Bikira, nadhani mtaelewa. Bikira Maria hakuhubiri. Kwanza alikuwa ni mama mpole kanisani. Ndio akina mama wanakuwa wapole, wanafagiaga tu shwa shwa shwa. Ndio Yesu akasema. Kwanza alikuwa ni mdada. Ila Maria hata kama mimi nikaisoma kwanza. Yeye alikuwa anapangaga tu mafuta tu nini, anakuja hapa anafagia, anampenda Yesu. Kuna watu wako mimi kama hebu mshangilie watumishi wa Mungu wanaowahi kufanya usafi hapa. Hawataki hata sifa wao. Wanampenda tu Yesu. Yeye masaa yote wenyewe ni Mungu, hata kupiga hata hapa kuhubiri hawatakagi. Lakini leo tunamuita mtakatifu kwa sababu Mungu alimpenda jinsi alivyo akampelekea mwanae wa pekee tumboni mwake.
Amina.
Shangilia Bwana Yesu. Lakini Elisha, naendelea story ya Elisha kwa sababu kwa nini naikatakata. Story ya Elisha akabidi alale. Sasa kuna mtu aliyekuwa anakaa naye ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi yeye alikuwa na macho ya mwili. Macho ya nini? Ya mwili. Akamwambia hivi, kama mna mimi nashaka, nasema kwenye Zumaridi, narudi kwenye Zumaridi, si ndio? Jamani, njooni niangalieni, niangalieni. Tunazungumzia leo, tunamzungumzia rafiki yangu dada aliyekamatwa mtandaoni sasa hivi ana trend sana, anaitwa nani? Zumaridi. Sikilizeni. Elisha alikuwa amelala. Sasa tutafananisha Zumaridi, tutafananisha na Elisha. Akaja Gehazi usiku, sijui ilikuwa saa 8, sijui saa ngapi hapo sijasoma vizuri. Akatoka nje akasema, "Yee! Elisha amka! Elisha amka!" Nini? Tumebambwa. Wewe si unatoaga siri kwa rais kwamba wako hapa. Leo tumekuja kupigwa sisi kufa. Niendelee story isiendelee? Basi alipolala pale akasema, wewe dogo, hebu lala. Lala. Lala hao wamekuja na mapisto wako hapo nje. Ndio nasikia wa ba ba cha ta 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 pa ta. Wanakuja kumshika nani? Elisha anayetoa siri za nchi. Wanakamatwa huko. Dogo Elisha akaogopa anatemeka, Elisha ndio wamefika, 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 oh, sisi tunakamata ndio tunakufa baba, mimi napenda kuishi bila kuacha kwenye huduma ile ya kuacha. Na Biblia imezidi ndio kusema waache, waache, ndio wanatuua hao, wanakuja kukamata. Akasema wewe dogo lala. Una usingizi? Akasema sikiliza, njoo. Ndio akamuita kama nilivyofanya kwa nani? Yule pale na pasi. Huyu sijafanya sana, akamuonyesha. Mmoja nimemwambia aone nani? Kanumba. Ndio akafungua. Akasema uone ulinzi tulionao. Alipofungua akaona malaika matrilioni kuliko wao. Wameshika mapisto wamewazunguka Elisha na nani jamani? Na Gehazi. Jamaa naye akaingiwa amani, akapiga mbonji na yeye. Alichokifanya Elisha, alifanya tu hivi, maaskari wote wakaanza kufanya Elisha, tumekuja, tumekuja na pisto, tumekuja na gwaride, tumekuja. Anasema ngoja nimalize usingizi, mkae kimya, mkaeni chini. Wakakaa chini. Hawataki, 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 hawataki. Yaani dunia hii.
Watoto wangu, yani ni ukielewa mambo ya kimungu ni raha. Hautaogopa kulogwa. Hautaogopa kufanyiwa chochote. Naomba niwaite labda tuseme ambao hawana, wanasema mama nakusaidia kazi. Naomba kama 10. Pia.